Mungu mimi sitoliacha.
Hata wenzangu wapinge, mimi sitoliacha.
Neno la Mungu mimi sitoliacha.
Pastor Sungula, omba.
Mungu Baba unayeishi kwenye vilele vya mbingu na nchi, tunaongeza Bwana kukuinulia tena utukufu. Muda huu tunauacha ndani ya vitanga mikono yako. Huu ni muda wako Bwana, muda ambao umekusudia kuchangia pamoja na watoto wako, muda ambao unakusudia Bwana kusema pamoja na taifa lako, muda ambao Bwana unakusudia Yesu kuliongoza taifa lako kupitia neno lako. Baba, tunachohitaji uweza wa Roho Mtakatifu upate nafasi ndani ya moyo wa kila umoja, maana mpanzi amekuja ili aweze kuipanda mbegu kama lisemavyo neno lako, mbegu ambayo imeanguka kwenye udongo mzuri imepata matunda mema. Nasi Bwana Roho wako aiandae mioyo yetu. Tunaacha mnenaji wa neno ndani ya vitanga mikono yako Bwana, asimame kama mwanadamu, lakini anayenena ni wewe Mungu peke yako. Umtumie Bwana jinsi utakavyo, Jehova, muongoze kupitia neno lako. Baba wa neema, acha neema hiyo imujie tena. Baba asinene jinsi anavyohitaji, lakini anene sawasawa na kusudi lako kwetu. Asante Baba yetu, tunachopinga na kuharibu makusudi ya ule mwovu iondoke mbali na sisi, bali utukufu wako Bwana utujaze kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nishakuwa na wajukuu. Ndio mnaona niko saa jeune juu niko na mtoto kwa nanchezeshaka tate tate tunacheza nao vile.
Ndubatse, mfise umugore, ndafise n'abana kandi n'abuzukuru.
Bananiita Jano.
Banyita Jano.
Ndakola Kanimba.
Ndakora.
Ninakuwa na furaha kubwa kuwa mbele yenu.
I'm very happy to be in front of you.
Furaha yangu ya pili, mlinikaribisha mzuri sana,
I'm very happy again because you welcomed me very well.
na hata ambaye alinitafsiri jana nilibarikiwa sana naye.
And even the person who interpreted me yesterday blessed me a lot.
Na mimi naamini ya kwamba waleo na atakuwa baraka kwangu.
And I believe the one today will bless me too.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Shukrani zangu ni za mingi sana.
I'm very thankful.
Jana tulikuwa mahali hapa na tulikuwa naongea neno la Mungu,
Yesterday we were here and speaking about the word of God.
na tutarudilia kidogo kwa dakika chache kwa wapendwa ambao hawakukuwa, kuwaonyesha kwamba tunawapenda.
And we will rewind a little bit for the people who were not here yet.
Jana tulikuwa najifunza juu ya maji ambayo watu walikuwa na kunywa wanafariki,
Yesterday we were talking about the water that people took and died.
na kisha yale maji mtumishi wa Mungu mmoja banamuita Elisha na akakuja
And then one pastor called Elisha came
akatakasa ile maji yenyewe ilikuwa inakuwa watu, maji kaanza leta uzima juu ya watu.
and blessed the water that was killing people and gave it life.
Na tulikuwa ndani ya kitabu ya Wafalme wa Pili,
And we're in the book of 2 Kings.
pale ndio tulikuwa nasoma shairi la 19 mpaka 22.
That's where we're reading from
Na mtumishi wa Mungu alikuwa msaada kwa hiyo mji ya Yeriko.
19 to 20. And the servant of God was a blessing to that.
Biblia ilikuwa inatufunulia ya kwamba wakati Elisha aliingia ndani ya Yeriko, wakamwambia hii mji gisi unaiona ni ya mzuri sana,
The Bible told us that when Elisha went to Jericho, they told him the way you see this place is very good.
lakini kuna shida, maji ambayo tunayakunywa yanatuua.
But there is a problem. The water that we drink kills us.
Na nilikuwa nasema inaweza kuwa vizuri, unaingia mwingine unaanza sema mwingine ya mzuri, ya mzuri, ya mzuri, lakini ndani ya ile mwingine mnaweza kukua shida.
And I was saying you might come into a city and say this is a good city. But in that city there might be a problem.
Nilikuwa nasema watu wengi wanafurahia kwenda Ulaya,
I said many people are happy when they come to America.
lakini wengine wamechanganyikiwa sababu watoto wameacha wazazi,
But others are confused because children have left their parents.
nyumba zimevunjika,
Marriages have been broken.
watu wako tayari kuvaliana uchi munyumba bila kujua huyu ni baba, huyu ni mama, huyu ni mtoto.
People are ready to be naked in front of their parents.
Mji iko mzuri, lakini kuna shida.
Oh, the city is good. But there is a problem.
Na tukasema solution ni nini?
And we said the solution is,
Tulisikia mtumishi wa Mungu aliomba sahani ambayo inaoshwa vizuri ya mpya,
the servant of God asked for a place that have been washed.
na wakatia chumvi na akaenda kuchemuchemu ya maji,
And they put salt. And he went to the stream.
akamwanga chumvi ndani ya hiyo maji ilikuwa inaua watu, na akasema ninatakasa maji haya.
And he poured the salt in the water that was killing people. And he said, I clean this water.
Na wakasema tangia hiyo siku maji haikuwa tena watu, ikaleta maisha kwa watu.
And they said from that day, that water never killed people. It brought life to people.
Wapendwa, inawezekana.
My brethren, it's possible.
Majira yanaweza kuwa mbaya, shida zinaweza kukua nyingi, lakini ona Mungu, solution iko.
There might be some problems. There might be many problems. But just see God. The solution is there.
Na Mungu wakati atamaliza problema anaweza kukupitia wewe.
And when God finishes the problem, he might go through you.
Ndio maana tulikuwa naambia watu jana ya kwamba wewe ndio solution ya maproblem.
That's why when we say when you see that you're the solution to the problem, amen.
Amen. Mimi nataka kuwatia tena moyo.
I want to give you hope.
Tumeingia ndani ya nchi hii ambayo masomo ya msingi hawalipishake pesa.
We've come to this place where they don't pay for school.
High school hawalipishake pesa.
They don't pay for high school.
Wapendwa, Mungu hakutuleta kwa bure.
Brethren, God did not bring us here for free.
Kuna shabaha.
There is a reason.
Wale watoto ambao wanaweza enda shuleni, tufanye juhudi waende shuleni,
Those children that can go to school, let's make sure they go.
sababu ninajua miaka ambayo itakuja watakamata mji ikiwa mtakuwa mumetii.
Because I know the years coming, they will get this place. They'll get this place if you listen to me.
Amen.
Amen.
Jana tulikuwa tena nasema ya kwamba ukikula vizuri utakomaa vizuri,
Yesterday we said again, if you eat well, you will grow well.
na ukikunywa vizuri utakomaa vizuri.
And when you drink well, you will grow well.
Maji yenye iko safi inaleta amani, inaleta afya njema.
Water that is clean brings health. That has passed.
Lakini ukoona watu ambao wamefanya miaka nyingi,
But when you see people who have many years,
kuna watu ambao wamefanya miaka mingi hawajue magonjwa sana,
there are some people who have spent many years without knowing sickness.
na ukakutanana naye hautajua kama ni mtu mkubwa, lakini ukamuuliza siri zake, mara nyingi siri zake ziko kukula na kukunywa.
And even when you see them, you won't know they're old. But when you ask them the secret, many times the secret is eating and drinking.
Ni mtu ambaye anakula vizuri na anakula vizuri.
It's a person who drinks well and eats well.
Na kukula vizuri sio kwambia ni kukula sijue mavitu ile yenye mnaonaka sijue kuma.
And eating well, I'm not telling you things that you see on TV.
Hapana. Kukula mzuri ni kumake sure hii chakula kwa afya yangu inasaidia.
Eating well is making sure the food I eat is good for my health.
Papa kuya, papa mzee, karibu. Nilikuwa nakutafuta.
I was looking for you.
Unaweza kuwa na miaka ngapi ya kuzaliwa? 64.
I'm 64 years old.
Maana wote nilikuwa natafuta. Simama tu kadogo pale na kuheshimu sana.
Just stand there, I respect you so much.
Unazoea kula mafuta sana.
Do you eat oil? No.
Unazoea kula sukari sana.
Do you drink sugar?
Ona tu vitu mzuri mzee. Eh?
Kidogo kidogo, maanake inatuma mtu anazeeka mbio.
Watu wanaweza waza tulitapa tano.
He said sugar and oil makes a person grow old faster.
Aba bajeni wanapenda mafundisho tu ya kutelefoni.
These youth want to be told about telephones.
Lakini kama Mungu anabatia wazee pembeni yenu, onye mko na bauliza kusudi umefikisha hapa ulifanya nini?
But God has put these old people next to you.
Habaulizaki.
Instead of asking them,
Napenda mafundisho tu ya kutelefoni, haitakuwa mbaya.
you only want
Kutelefoni kuko mafundisho ya mzuri na kuko ya mbaya.
on phones there is good news and bad news.
Kama unapata neema mungali na watu, mungali na mke wako. Kuko watu biko na divorce papa miezi 6.
There are some people getting divorced in 6 months.
Munakuwa nazogelea watu saba, mnabauliza umefanya nini kusudi uzae na wajukuu?
Ask people like him, what do you do to give birth even to the children?
Watakupatia siri. Papa, unaweza enda ikale. Njoo tukasema mingi tu yako tunaweza fika kesho. Mtu anafanya miaka 66.
A person has 66 years old.
Nilikuwa naambia Pastor Inosa, sisi wakati tuko na komaa mafuta tukukuwa na izoea sana.
I told Pastor Innocent when we were growing up, we never used to drink oil.
Na wakati mvua inanyesha ndio sisi tulikuwa naenda choza kabumbu.
And when it rained, that's when we went to drink.
Lakini leo tuko na wavijana kamvula kakampiga, maanake mnambeba kwa hospital.
But today we have youth, when it rains, you have to take them to the hospital.
Amen. Tunarudia kwa neno la Mungu. Mukapata neno la Mungu la mzuri,
When you get a good word of God, you've been healed.
mumepona kiakili, kipesa, kivitu, mambo yote mtakuwa mumeendelea.
Knowledge, money, all the things have been.
Muneno la Mungu muko vitu yote.
In the word of God, there is everything.
ikiwa munaweza kusikia na munatii.
If you can listen and obey.
Nimemaliza ile mambo ambayo ilipita jana na tutasimama tunaingia kwa siku ya leo.
I have finished what happened yesterday.
Tunataka simama, tunataka soma maandiko ya leo.
We want to stand because we are going to read the word of today.
Pastor ulitubariki jana na usomaji, utatusaidia.
Pastor, you blessed us yesterday. Please help us.
Tutasoma ndani ya Ezekiel 37 mstari wa 4, kisha tunaruka.
We are going to read Ezekiel chapter 37, verse 4.
Aha, tunaruka Ezekiel 47.
And then we'll jump to Ezekiel 47.
Na msomaji atatusomea mstari wa pili mpaka 12, lakini wewe utaandika mstari wa kwanza mpaka 12.
The pastor will read from verse 12.
Yeah.
Neno la Mungu linasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Hapo twende 4 na 7, tasoma mstari ya pili mpaka 12.
Amen. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume, na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda masharikini, akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha, maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima ziraa 1000, yakawa mtu
Muto.
yakawa mto nisioweza kuuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya?
Akasema nini?
Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huo na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda pande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwapo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko, maana maji yale yataponyeka, na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huu. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eglaimu, Patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali kama samaki wa bahari kubwa wengi sana. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Na karibu na mto juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yale yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Amen.
Tuombe. Baba Mungu, tunasema uko mwema kwetu. Tumeishi miaka ambayo magonjwa yamekuwa mengi na yameua watu wengi. Na ikiwa sisi leo, siku ya leo, kwa saa hizi tuko mahali hapa kukusifu na kukuabudu, ni sababu wewe ndio ulitaka. Na zaidi ya yote unataka tena kuongea na sie. Kila mara wakati unaongea wana wako, unaleta jibu kwa magumu zao. Uko Mungu wa kweli, tumeona mkono wako katikati yetu hapa. Wengi wanakuwa na maushuhuda, wameona vipofu inaona, wameona viwete wametembea. Tuna ushuhuda kwa jina lako, wafu walitembea, na hakuna kitu ambacho kinakushinda. Katika maandiko ambayo tumeisoma, tumesikia ya kwamba wamemwambia Ezekieli atabiri mifupa ipate uhai. Mungu, unataka kutuambia nini? Tunasikia habari za maji ambayo ilitiririka na ikaenda kusafisha maji yote ambayo malikuwa machafu, na wanasema kila kiumbe ambacho kilikuwa kando ya hiyo maji kilipata uzima, miti ilitoa majani, majani ikaleta maisha kwa watu ambao walikuwa wafu. Uko wa ajabu, tunakushukuru. Ndiyo maana tunakushangilia asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tunaweza kaa.
We can sit down.
Wapendwa, neno ambalo tumesoma si neno letu, ni neno la Mungu.
Brethren, the word that we've read is not our word, but God's word.
Na tuliambia watu jana, kama kutakuwa maneno tunaingia yetu ya kidunia ambayo haipatane na maandiko,
And we told people yesterday, if we go into worldly words,
una haki ya kuweza kuita mchungaji na unamwambia fasi fulani hatukusikie.
you have the right to call the pastor and tell them I didn't hear this thing.
Kitu gani tunaogopa?
What are we afraid?
Tunaogopa kupatia watu maji ambayo inaweza kuua watu.
We are afraid to give people water that can kill them.
Na mission ambayo Mungu ametupatia kupitia neno lake tupate majibu ya maprobleme za watu.
And our mission that God gave through his word to give us solutions to our problems.
Unaamini ile?
Do you believe that?
Unaamini kupitia neno la Mungu unaweza kupata solution ya maprobleme?
Do you believe through the word of God you can get solutions to your problems?
Ana Mungu akutendee kufuatana na imani yako.
And may God bless you according to your faith.
Hapa kule ku Ezekiel 37, hii habari mnaijua, mimi najua mnaijua.
In Ezekiel chapter 30,
Na sasa kunaota miti.
and when the trees grow,
Hii miti ilikuwa na komana sababu ilikuwa na kunywa maji.
these trees were growing because they were drinking the and they said this water,
Na wanasema hii maji ilienda kutanana na maji ingine.
it went to meet another stream.
Ukisoma Francais wanasema mer na wengine wanasema fleuve, yani juu kuma mitoni inapishana kufuatana na ukubwa.
When you
Riviere ndio kidogo, kisha nawaza mer fleuve, kisha ocean nawaza. Mbo, sikumbuki mzuri.
read, they talk about the different names.
Hii maji yenyewe ilikuja yenyewe tuko nasema ndio ya kidogo kushinda ile yenyewe itakutanana nayo.
The water that was coming was less.
Sasa Biblia inasema ile maji kubwa ile ingine nayo ilikuwa inaleta kifo, ilikuwa inaleta magonjwa.
The Bible says that was also bringing sickness and disease.
Haikukuwa na komalisha mimea, haikukuwa na komalisha miti komae.
It was no trees were growing.
Lakini hii ingine kwenye walianzia Ezekiel seko na shuka, njo ilikuwa na ile mabitu ya mzuri kukomalisha miti tusa.
But the stream where Ezekiel started is the one that had the benefits of growing.
Biblia njo iko nasema hii mai sasa ilikutanana na hii mai ya mubaya, ikasafisha hii mai ya mubaya na ikakuwa ya mzuri.
The Bible says when the water met the bad water, it changed.
Wapendwa, tupende tusipende, neno la Mungu litabakia hai.
Brethren, like it or not, the word of God will stay alive.
Hata tunaweza kukandamiza leo, kweli kesho itajulikanaka.
Even if we might not know it today, but tomorrow it will be known.
Hata ubakie wewe peke, wengine wakukatale ke ile na kweli yako weye, bakia.
Even though you stay alone and people refuse you, tomorrow you'll be known.
Kesho itajulikanaka ya kwamba wewe ndio uko na haki. Tuko nafatana. Sababu kwanza Biblia yo pekee iko natuambia mambo yote yatapita, unabii itapita, hiki kitapita, hiki, lakini neno la Mungu,
The Bible says that everything will go away, but the word of God
sema nguvu ya neno la Mungu, la puissance de la parole de Dieu.
said the power of the word of God.
Mimi nakwambia hiyo ni ajabu mu maisha.
I'm telling you, it's a very strong word.
Tumeona watoto wanaume beba likamata ma decision, anazaliwa ndani ya nyumba ya maskini
We've seen male children who have took decisions. They've been born into a poor family, and they say, I work for God.
na anasema ndatumikia Mungu. Watu wanamsumbua, kwetu tuko wa maskini kuliko wewe utafute kazi.
People disturb him, saying, we are poor in our family.
Hivi ndio nafuatana navyo.
Instead of working, you following this.
Nimewaona tuko nao.
I've seen them.
Lakini leo ni watu wenye biko natisha dunia.
But today there are people who are shaking the world.
Haiko dola ndio probleme, haiko gari, haiko nyumba ndio probleme.
It's not dollars or cars that's the problem.
Batoto ya mamaskini wenye walikuwa hawana histoire, lakini leo biko na nguvu wapendwa.
Children of poor people who never had history, but today they have power.
Mungu haya tupaka watu yake.
God has never abandoned his people.
Hakose kama haiko Mungu ndio litumikia kwa kweli. Kama unatumikia Mungu kwa kweli,
Maybe it's not God you work for, but if you work for God truly, you will live.
utaishi na utafanya miaka mingi.
And
Wenye walizaliwa na mama ba mingi bashakufa, ni yeye angali.
many people who are born the same years with this mom have died, but she's still here.
Alipatia Mungu nini?
What did she give to God?
Hakuna. Amen.
Amen.
Na uko na shukuru Mungu we kijana mwenye leo uko nasikia uko na nguvu biceps.
And the youth who still strong to God,
Mama yako angepataka neno la Mungu angeangushaka mimba yako na kama leo hauko.
if your mom never got the word of God, she would have aborted you.
Ndio maana watoto mko natia wazazi wenu moyo. Tuko na watoto unaikala pembeni yako, ah daddy I love you.
That's why children should give your parents hope.
Ah, na unasikia unafurahi.
When you sit next to your parents, tell them that I love you.
Unafurahi. Wazazi habana tu besoin au mulete franga, kuna mara ile franga kuko naitosha munjia hata mbaya.
Parents just don't want your money,
Mimi mpatie hata ni maneno wa bien.
but just give them sweet words.
Daddy mimi nakupenda usijali.
Tell them, Daddy, I love you, don't worry.
Tutakusaidia, tutakuwa pamoja na wewe.
We will help you. We are with you.
Hii nchi iko na stress za mingi, kama hauna watu wa kukutia moyo na dolari za huku unaweza zikimbia na unarudia kuvilaji.
This country has very many stresses. If you don't have people to give you hope, you might leave the dollars here and go back home.
Ile yenyewe niko nawaambia ndio kweli, kuko wakati unakutaka vitu moja vinajitosha, unaanza nini na nikuia.
I'm telling you the truth. There are sometimes you forget everything and ask yourself, what has happened?
Ndio maana inalomba tukue pamoja, tutiane moyo, tutiane nguvu.
That's why we have to be together and give ourselves hope.
Amen. Tunaweza fanya vitu vikubwa
We can do very big things
ikiwa tunaweza kusimama ndani ya neno la Mungu.
if we can stand in the word of God.
Hii maji inakutanana na ile maji inatakasa ile maji.
This water met the dirty water and it cleaned it.
Tena hii yenyewe iko natakasa ile, hii ndio ilikuwa kidogo, lakini kenda takasa ya mingi.
The small one went to clean the big one.
Mafundisho ya kweli itabakia imara.
True teachings will always stay.
Dini ya kweli itabakia imara.
The true religion will always stay.
Basi tudanganye na 666 kama Mungu alikutia kwa mkono, basi kudanganye ile ni mafundisho ya kuintimidate watu.
They shouldn't lie you with the 666. If God has put his hand on you.
Niko nakumbuka masemi ya Yesu.
I remember the words of
Iko naambia Baba Mungu.
he told God.
Anamwambia Baba, kondoo zenye ulinipatia niko nazo mkono yangu, na hakuna mwenye anaweza zitosha mkono.
He said, Jesus, the lambs that you gave me, I have them in my hand, and nobody can take them away from me.
Akose wewe uko na Yesu mwenye ko faible. Ndio uko naogopa 666 kuzimu.
Maybe you have a different Jesus, that's why you are afraid.
Maana uko destiny kuzimu, ndio maana uko naogopa kuzimu.
Maybe you are destined to be in hell.
Lakini kama unajua nguvu za damu ya Yesu, kama unajua nguvu ya hii neno la Mungu,
But if you know the power of the blood of Jesus, if you know the power of the word of God,
mpataka mahabari Na pastor vile vitu ama vaccin, nikabambia mie niko informé na parole de Dieu na damu ya Yesu iko juu yangu.
I received news about the vaccine. I told them,
Nikaambia watoto yangu nyie msiende, madami tunaenda ku vaccin.
I told my children, don't go.
Oh, ile iko na paralyser watu, iko na maliza nguvu za wanaume, iko na mimi nasema itamaliza ya wote, mie jano ndabakia.
My wife and I went to get the vaccine. They told me this vaccine is paralyzing people. I told them it will paralyze other people, but I'll stand.
Niko Virginie, niko na pana injili na nilishakuwa vaccine.
I'm in Virginia giving the word of God and I've been vaccinated.
Haiko leo, mimi nafanya miezi ya mingi nishakuwa vaccine.
It's not today.
Mimi nasema mwache mie nikuwe echantillon juu mie niko na damu ya Yesu.
I've spent months after being. I told them, let me go because I have the blood of Jesus.
Niko mzima.
I'm still alive.
Kila mtu na imani yake.
Everyone has their own faith.
Mimi sione kwenye nimefanya pacte na ile 666, sione.
I'm not seeing anywhere where I've made the 666.
Sione hata trace moya. Niko nawaambia waniprouve kwenye hivi nimefanya ile vaccin, abaniprouve.
I'm telling them to prove them after the vaccine where the 666 is, but they're not showing me.
Imani yangu iko calme. Lakini hata mko naiogopa usikuwe imani yangu wewe imani yangu.
But if you're afraid of the vaccine, don't be like me.
Mimi siko nafanya kampanya ile, hapana.
I'm not doing a campaign.
Kila mtu iko na opinion yake, jinsi ulikutanana na Yesu, jinsi maandiko inakusaidia unatembea vile.
Everyone has their opinion and how you met Jesus and how the verses help you.
Wapendwa, turudie kwa ile maandiko yetu.
Let's go back to our word.
Hii miti yenye iliota pembeni ya maji,
These trees that started growing next to the water, this water
hii maji yenye nasaidia hii miti ikomale vizuri, itoe matunda, itoe mayani.
that helped these trees to grow very well, to start bringing
Na zaidi ya yote Biblia iko nasema mayani yenye iliota kui miti ikakuwa dawa, ikaanza kuonyesha watu.
fruit. But above all, the Bible says the leaves that grow on these trees became medicine.
Matunda ikakuwa chakula, watu wakaanza kukula.
The fruits became food, people started eating.
Yesu ni wapie sana.
God is good.
Vitu vyenyewe vinaweza zaraulika, me Yesu yana vifanya ikuwe dawa.
Things that might be not respected, God,
Wapendwa, kwenyewe hauko naona njia, mebaba atakata njia.
you might not see a way, but God will make a way.
Ndani ya miji yenye tumezaliwa, watoto ya maskini leo ndio viko na majina kubwa kubwa, sababu Yesu anakata njia.
In countries where I have been born, poor kids are the ones who have big names now because Jesus makes a way.
Jamaa zenye tulikuwa na hiyo hazitasikilikanaka leo, ziko naanza sikilikana sababu Yesu alikata njia.
Families that we knew are not being known today.
Uko naogopa sasa nini?
What are you afraid?
Nakumbuka mama mmoja ndani ya Biblia,
I remember one mother in the Bible.
mtoto wake kuna probleme, mtoto mgonjwa, mtoto anakufa, shida ziko za mingi.
Her child had a problem.
Naweza ni Marko 7.
I think it's in Mark 7.
Huyu mama anakutanana na Yesu.
This mother met Jesus
Na alikuwa anajua Yesu ndo ataleta solution ya probleme kwa mtoto wake.
and knew that Jesus was the person who bring the solution to her child.
Na anajipresente kwa Yesu.
She presented herself to Jesus.
Sikia maneno yenye natoka ndani ya Yesu.
Listen to the words that came from
Chakula ya watoto yangu siwezi patia imbwa.
the food to my children, I can never give it to a dog.
Mnajua habari ndani ya Biblia? Mnajua habari? Mimi nasemaka ingekuwa ni ba mama tena hao basivilize be baishafika Virginie.
I'm saying if it was mothers who are civilized in Virginia,
Na ule Yesu angemkimbizaka mwile mwingine. Huyu ndio Yesu, huyu ndio mtu wa Mungu. Angalia maneno, anatukana mjane, anatukana hivi.
they would have told Jesus to leave. They would have said, is it
Mimi napenda sana huyu mama. Kuko vitu vyenye vinapermetraka miujiza ifanyike na haingefanyika.
But I love this mother so much.
Huyu mama akasema ndio boss.
This mother said, yes, boss.
Hata imbwa zinakulaka masalio yenye ilianguka kumeza ya boss.
Even the dogs eat the leftovers that have dropped from the table.
Biblia inasema hakuna mwanamke mwenye kuna imani sawa ule.
The Bible says nobody has faith like that woman.
Leo kanisa inayala watu wenyewe wanakwazikaka kwa vitu moya bure bure tu.
But the church is full of people who get mad for no good reason.
Utaenda mbinguni na vitu moya bure bure. Unajua wapendwa, kama unapenda ishi mkanisa mzuri, ujijue wewe na ukubali kujua watu wengine.
You know, brethren, if you want to live in a church well, know yourself and accept to know other people.
Mie Mungu amenideliver tena kwa kitu ingine mwenye sikukuwaka nayo.
God has delivered me from something.
Nilikuwa mtu mwenye mimi nakasirikaka na mimi nakuwa strict kuvitu.
I was a person who gets mad very quickly and I was very strict.
Kama niko na verse yangu ukasema tofauti, atuka tunabambana.
If I had a verse and you said something different, we will fight.
Lakini Mungu aliendelea kunifundisha na niambia hapana, uko haraka utavunja watu.
But God has continued to teach me.
Acha wale watu, kuna mara wao uko hii nivo, ule mtu hayakuwa. Tuko nasikilizana. Uko mtu wewe umeokoka ya diza.
There is a person who might be saved for 10 years, and the other person is just beginning to be saved.
Mwenzako ndio iko nataka okoka. Unaanza mwambia usikunywe sigara utenda mumoto. Hii injili ya intimidation inatoka wapi?
You might tell them, don't smoke, you're going to hell.
Ule haya yua yenye wewe unayua.
This person doesn't know what to know.
Mkokote kwanza mulete.
Bring them to God so they can taste the love of God.
Aonje upendo wa Yesu. Sana onja upendo wa Yesu, ukamwambia rudia.
And when they taste the love of
Kwambia na mimi kwenye utaenda ndio nini?
When you tell them to go back where they came from,
Sababu alishaona quelque chose.
because they've seen something.
Na uko nenda omba na mtu unamtia maombi 3 jours sana, rudia haujui atakula kitu ule mpagani.
When you go to a person, pray for them 3 days,
Unamtia mjane ya 3 jours. Kisha unamwabandone, anaanza zunguruka, atakula wapi, atakula wapi.
and they start going around asking themselves, where am I going to eat?
Sangapi ataona kama kwa Yesu kuko upendo?
What time will they say there is love in God?
Tuko na watu walisaidia watu wamesimama mkiroho. Unaona mtu anakuzala kiroho na maisha anakuzala.
We have people who have helped people.
Iko na surveiller distance. Eske huyu ndugu mwenye angali wa mpya sa kufungula iko na sukari, iko na kaburi?
They are seeing if this person, if we stop they have
Si ndio vile watu walituokoa. Tulikuwa waiwai ya ajabu sana. Kwanza huyu mwenye alikuwa mlevi hautamuweza. Ili fale tu kumwacha batu sa mimi namtia kumazawa tu, unaona papa Janu huyu mtu jana jana, huyu mtu tumeikala naye tunayo iko na komala, mumwache.
I used to put him on the,
Ibada ya kwanza unaweza kuko watu wapendake mtu mwiko na komala.
you know, people, some people don't like a person who is The first service I told them, put comments.
Ibada ya kwanza mimi nawaambia sasa mtima commentaire. Hakuna commentaire. Tangia alisimamaka, sio yetu tulisimamaka mbele yake tunaangukaka, huenda yeye anajisimamia.
From the time he stood, the people who stood before him fell, but he stood standing.
Amen. Sasa kuko watu mu Yesu hapo ni wa intimidation, mimi nimefanya venta mu Yesu, haina ya maana, haiyatusaidia kitu.
There are some people who have Jesus have to intimidate.
Tunataka tuone matunda bien-aimé.
We want to see the fruits of Jesus.
Mtu ataijua kupitia matunda.
They will know a tree according to.
Hapana kuambia jina la Yesu 1000 na matunda yako iko na katana. Amen.
Amen.
Unaweza kuangalia mwite jour kwenye tulianzia.
You might see in 2 days I will start that.
Pamoja na mimi nawaza kupitia maandiko muona kama Yesu mwajabu anaweza fanya venye ma surprise.
Together with me, I can go through these verses and you see that God is able.
Na tunafanya angalisho muhimu dunia, kuko vitu vinafanana kumbe haviko vimoe.
But we should be careful because in this world there are things that look alike but they're not.
Kitu inaweza kuwa maji, kumbe ni maji ya kuua watu.
Something might look like water, but it's water to kill people.
Na kila maji haiko ya kuua watu, kuko na maji ya kuleta uzima.
And there's water to feed people.
Ni kwako kuchagua kuyua ya wapi ndio mimi napashwa kunywa.
It's up to you to know which one to take.
Ukikunywa vizuri utaishi vizuri.
If you drink well, you will live well.
Ukikula vizuri utakomala vizuri.
If you eat well, you will grow well.
Hivi hapa nikakwambia kama nishaingia hospitali mara ngapi mimi najua deux fois depuis que mimi nazaliwa.
Right now, if I tell you how many times I've been in the hospital, it's 2 times because I eat well.
Sababu mimi nakulaka bien. Watasema pastor anataka jitapa juu makuta. Jambo aliko vya makuta ni ya mamweshe.
Or they will say the pastor wants to brag about money.
Siku moja hapa hapa niko tu Etazini. Mimi naambia afia yangu nipakulie kuile maharagi nikule uniletee na banani.
One day here in America, I told my child to give me some banana and beans.
Papa, si tunataka kalanga vitu viko tayari. Mimi nasema ile ndio ndakula. Akuse juu tumechelewa papa. Mimi namwambia hapana, vile ndio ya kwetu.
I told them, just give me that, that's what I'll eat.
Anaenda ambia mamake papa nana anaenda kula maharagi. Watu wakafika wale wakone kula maharagi yenyewe kalangiwe.
And she went and told her mom that is about to eat beans. When people come in here, he's eating beans.
Na nishagonjwa deux fois.
I've only been sick 2 times.
Ya kwanza mimi nagonjwa niligongewa na gari.
The first time I was sick, I was knocked by a car.
Hivi mimi niko miujiza Mungu niligongewa na gari. Yesu uko unaniona nilifanyaka aksida yenye bila Yesu kama siku yake.
Here, I'm a miracle of God. I was knocked by a car.
Pua ikangoka, kichwa ikabomoka, me Yesu alijua huyu kiana ndamtumikisha.
That if without Jesus, I wouldn't be here. The head was broken, but knew that I'll use this guy.
Ndio hospitali ya kwanza.
That was the first time.
Hospitali ya pili Goma kulipitaka epidemia ya kolera, ndio iliniingizaka hospitali.
The second time, there was a gorilla pandemic. That's why I came to the hospital.
Depuis pale hii ingine ni vitu mwa hii malaria hii bure sana.
And after that, it was just simple things like malaria.
Amen. Sasa nikakwambia mimi nakulaka chakula yote, yote mimi nakulaka.
And if I tell you what I eat, I eat all the food.
Na yenyewe napendaka sana. Ni ile yenyewe sio Kiswahili hapo ndio mtaelewa wanasemaka mtokoti, unajua?
But what I like most,
Maharage yenyewe hapo hiyo, maharage haina mafuta, naitulia manjeni, nakula mboga uchungu, nakula ile ndio vitu napendaka.
I like things that don't have oil in them. I love greens. Those are the things that I like.
Kama nakula nyama, juu napenda nyama sana, siko sasa papa ule akulaka nyama.
I love meat so much.
Mimi nakula nyama. Na nikakatala nyama, ndafikisha miaka yake.
I like But if I refuse meat, I'll reach his age.
Mko siri mambo ya kukula.
There is a secret in eating.
Wapendwa, Mungu anakupatia uko responsable ya maisha yako.
Brethren, God has given you a responsibility of your own life.
Kuko vitu vingine unaweza katala na havitakuwa.
There are things that you can refuse and they will never happen.
Na mpaka unafanya vitu vyenye vitaleta utukufu.
And until you do things that glorify.
Usikubali kukufa mbio sababu uko na mission.
Don't accept to die early because you have a mission.
Uko na mission, ni sharti ukufe ukishamaliza vitamaliza, juu tutakufaka.
You have a mission, you have to die after you finish your mission.
Lakini tunakatala kukufa mbio na hatuyafanya mission yetu.
But we refuse to die early before we finish our missions.
Tuko namaliza, tunasema hii miti ilikuwa nazaa matunda, matunda inakuliwa, inaleta majani, majani inaleta solution kwa magonjwa.
We are finishing saying the tree produced fruit, fruits were eaten. The leaves brought solutions to
Na sema kila ndege yote yenye ilikuwa na probleme inatua kule mti inatulia, inakula majani inapona.
and they said every bird that had a problem was given fruits from this tree and they were okay.
Tumukamate Yesu ndio ile maji,
Let's take Jesus as the water
na tukukamate wewe ndio ile muti.
and take you as the tree.
Muti kuwa tayari kutoa matunda, bien-aimé.
Tree, be ready to produce fruits.
Toa matunda.
Produce fruit.
Kuna watu ambao wako na probleme sasa, watakuya wanakutanana na wewe, njoo ile matunda yako inawaponyesha.
There are people who have problems, and when they meet you, your fruits will feed them.
Biko na lazima ya kupata uponyaji kwako, bien-aimé.
They want to get healed.
Eske uko msaada ndani ya ulimwengu ya leo?
Are you helping this world?
Pima fanya kwanza hesabu nini unafanyaka yenyewe watu wanaweza kukumbukako.
Try to calculate and ask yourself, what do you do that people will remember you for?
Na kama hauyaifanyaka, Yesu Kristo iko tayari leo.
And if you haven't done, Jesus is ready today.
Anaweza kuanza na wewe maisha ya mpya.
God can start with you today.
Na wakati anaanza na wewe maisha mpya, utakuwa mtu wa faida wa ndugu.
And when he starts with you new life, you'll be a person who benefits others.
Hautakuwa tena wa kulialia.
You won't be a person to cry.
Na kama hauko, watu watasema ule alienda wapi, alisafiri arudie mbio, sababu uko solution.
And if you're not in that place, they'll say, where did this person go? Because you're a solution.
Wakati pastor kuna besoin ya vitu, mwasikuwe nasumbukana kuleta maverse.
When a
Ile ni injili ya zamani.
pastor needs something, don't even start to bring verses.
Uko na watoto wewe nati, mnatangaza tu yenyewe mnataka bananza jileta musekre. Utaniandika sikupenda sema, juu nenda toa za mingi.
When you have, just tell the children, they'll come and tell the pastor, I'll bring something.
Ndio maana sikutoa pale, mimi natukuya toa.
I didn't want to say it in the church.
Kuko watu wenye ni vichwa, hapendi atoe ile $10 yake pale, atatoa zaidi.
Just write it down. Some people don't want to just give $10.
Anakuya nyuma anatoa. Na anasema msiseme kama mimi ndio nilitoa ile makuta.
They'll come later and give even more and say, don't tell them that I gave this money.
Muko solution.
There is a solution.
Sababu maji ya kuleta uzima Yesu Kristo iko.
Because Jesus Christ, who brings life, is still alive.
Mungu akutumikishe kama vile Ezekiel,
May God use you like Ezekiel,
kusudi utabiri mambo yenye tenda timilika.
so you can prophesy things that will happen.
Mungu akutumikishe kama Elisha mwenye aliingia ndani ya mji na watu biko na kufa, akatakasa maji kupitia neno.
May God use you like the one who went into the city when people were dying and cleaned the water.
Inaweza kuwezekana. Tunawapenda sana na Mungu awabariki.
We love you so much.